Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Naanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa wote, ambaye ndiye mfalme na Bwana wa wafalme wote, Mola wa walimwengu anastahili kuabudiwa. Tunamsifu kwa sifa zake na utukufu wake, na shukrani zote ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ndiye Bwana mwenye neema zote walimwengu wote. Nashahidia kwamba hakuna Mola anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, ambaye ni mpweke, hana mshirika katika ufalme wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaamrisha waja wake wawe ni wenye mshikamano katika dini yake, na akakataza Allah Subhanahu wa Ta'ala tofauti na mizozo baina ya Waislamu. Pia anashahidia kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mjumbe wake, bwana wa mitume waliotangulia na waliokuja baadaye, mpaka walipofikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwisho wa mitume, na ambaye ni kiongozi wa wote waliowaongoza watu. Rehma na amani za Allah Subhanahu wa Ta'ala zimuendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye pamoja na alize na masahaba wake wote kwa jumla, na familia yake tukufu, na wale wataefuata mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na nyie na Waislamu wote duniani wa katika wale watakaoongoka katika mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin, amin.
Ama baada ya hayo, ndugu zangu waumini, katika mambo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka kwa ajili katika dini ya Uislamu, na katika malengo makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyatayarisha umma uweze kuyatekeleza, na akaamrisha watu wote kuyapitia, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawalaumu wale ambaye watakwenda kinyume na malengo hayo. Ni watu kuwa na umoja baina yao, wakawa ni wenye kauli moja katika mambo yao, na wakawa na mshikamano baina yao na kusaidizana katika mambo ya kuitumikia dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kutoa mchango kila mmoja kwa ajili ya maendeleo ya dini yake, ili umma wa Kiislamu uweze kupata nafasi yake na daraja iweze kuinuka kama alivyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha watu kutoa msaada kwa pamoja kwa ajili ya kudumisha nguvu na utukufu wa dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ameyaeleza katika Qur'ani tukufu katika suratu Ali Imran aya 110, 103, aliposema Mwenyezi Mungu baada ya kumlani shaitani, wa'tasimu bihablillahi jamia, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja, dini ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Hablullah ambaye Mwenyezi Mungu anakusudia hapa ni dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ndio fungamano liwafungamanisha watu wote kwenye itikadi moja. Anaamrisha Mwenyezi Mungu kwa kuhimiza umma mzima washikamane katika fungamano hilo ambayo ni dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja. Wala tafarraqu, wala msifarikiane baina yenu. Kisha Mwenyezi Mungu akakumbusha neema kubwa hiyo ya kupewa dini, asema wadhkuru ni'matallahi alaikum, na mkumbuke neema kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenu, ambaye ni neema ya dini na imani. Na kabla ya neema hiyo, idh kuntum a'daan fa'alafa baina qulubikum, hapo mwanzo hamjawa na imani hiyo na dini hiyo, mlikuwa maadui, watu wenye kukataana na kupigana, kuuana kwa sababu zisizoeleweka. Allah Subhanahu wa Ta'ala akakutanisha nyoyo zenu na roho zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkajikuta mmekuwa ndugu kwa neema yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya imani na Uislamu. Kama kweli pale mlipokuwa katika ukafiri au mlipokuwa katika hali ya kutokuwa na imani, mlikuwa mmekurubia shimo la moto, Mwenyezi Mungu akakuokoeni kutoka katika shimo hilo kwa kukupeni imani na kukujalieni muwe ndugu. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazibainisha aya zake kwenu ili umpate kuongoka. Ndugu zangu, Hakika kushikamana katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuwa na mshikamano na kuwa pamoja na kuwa na muungano na kuepuka tofauti na vurugu baina ya watu, hilo ni jiwe la msingi katika kujenga maendeleo ya umma wa Kiislamu. Huyo ndio msingi mgumu ambao unaufanya umma wa Kiislamu kuimarika. Nasema mmoja katika masahaba wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye anaitwa kwa jina la Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba alaikum bil jamaa. Anasema Abdullah ibn Mas'ud kuwa mnatakiwa kujihimiza kuwa pamoja, kuwa na mmoja, kuwa na umoja, kuwa na mshikamano. Fa innaha hablullah, hakika umoja na mshikamano baina yenu ndiyo kamba Mwenyezi Mungu anafungamanisha watu, allati amara bihi, ambayo aliamrisha watu kushikamana kwayo. Innama takrahuna fil jamaati wat-taa, ya yale ambayo mnayachukia katika kuwa pamoja na katika kumtii Mwenyezi Mungu, khairum mimma tuhibbuna fil furqa, huwa bora kuliko yale mnayoyapenda katika tofauti. Yani maana yake watu iwapo watakuwa na umoja na mshikamano, ukawa kuna baadhi ya mambo ambayo yasiyoridhisha baina yao, baadhi ya mambo ambayo yanawasumbua hayako kama wanavyotamani, ni bora kuliko wao kuwa katika yale wanayoyatamani na kuyapenda na lihali wamo katika tofauti. Dalili mojawapo katika kuonyesha kuwa mshikamano baina ya watu na watu kuwa katika umoja na kuepuka vurugu na tofauti kwa hali yoyote ni jambo lina thamani iliyokuwa kubwa mno kuliko tofauti ambazo ndani yake kuna raha, ndani yake kuna furaha, ndani yake mtu anayapata yale anayoyapenda katika nafsi yake, lakini ndani yake kuna tofauti au yanaleta tofauti baina ya watu. Bora kile ambacho ndani yake kuna uzito kwenye nafsi, ndani yake kuna uzito kwa katika maisha ya mtu, lakini pana umoja na mshikamano. Hayo ni maneno ya sahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amridhie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuonyesha umuhimu wa umoja na mshikamano baina ya umma na watu katika dini yao, dalala amaliyan ala darurati iltizami aljamaa, alionyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mifano ya kivitendo, mifano ya kivitendo ambayo inaonyesha ulazima wa watu kubaki katika umoja na mshikamano. Fi kulli amrin dhi balin haythu sharaha fi mu'dham al-ibadati allati biha sala'u ad-din, was-salawatu al-khams wal-jum'a wal-eidan shuri'a laha al-jamaa, والصوم حين فرضه الله عز وجل على العباد جعله في شهر واحد لتقوم به الجماعة الإسلامية في سائر الدنيا في مظهر واحد. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mambo yote ambayo yana umuhimu katika dini na yanaonyesha uzito katika dini kama ibada kubwa kubwa, Mwenyezi Mungu alizifaradhisha kwa sura na picha ya umoja kivitendo. Sala tano Allah Subhanahu wa Ta'ala alipozifaradhisha kwa umma, Allah Subhanahu wa Ta'ala akazifaradhisha kwa picha ya umoja. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akazifaradhisha kwa picha ya umoja, watu watekeleze sala zao kwa umoja wakiwa katika jamaa, na akajalia ujira wanaopata watu katika kutekeleza swala kwa jamaa ni mara zaidi mara zaidi kuliko yule ambaye anayetekeleza swala yake akiwa ni mmoja. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano ambao hauwezi ukaulinganisha kwa sura yoyote, aliposema kwamba salatul jamaa ta'dilu salat al-fardhi bi 27 daraja. Swala ya jamaa huwa ina uzito na daraja mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko swala ya mtu aliyosali pekee kwa daraja 27. Wala hakuleta Mtume sallallahu alaihi wasallam kukurubiana katika uzito na daraja. Laiti kungelikuwa hata kuna sura ya kufanana au ya kukurubiana. Mtume akaonyesha tofauti ambayo haikubaliki kiakili. Yaani hakuna mtu ambaye ataridhika na moja lihali mbele yake ameona daraja 27 au 25. Kwa hivyo salatul jamaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaonyesha umuhimu Wa watu kusali kwa pamoja, na hiyo ni moja katika malengo ya Uislamu katika kufaradhisha ibada kubwa kubwa katika hali ya jamaa. Salatul Juma zimefaradhishwa katika hali ya jamaa. Swala ya Eid imelazimishwa ifanyike katika sura ya jamaa. Pia saum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoifaradhisha kwa umma, alifaradhisha Mwenyezi Mungu ibada hiyo ifanyike mara moja katika mwaka, tena katika mwezi mmoja, ili watu wote wakusanyikie katika mwezi huo katika ibada hiyo, usiwe tofauti baina ya umma wa Kiislamu. Watu wote wajikute katika mwezi huo wana madhari moja, wana picha moja ya kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika saumu na ibada mbalimbali. Pia jihadi na hija, hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka kwa viongozi wayasimamie kwa sura ya umoja. Kwa sura hiyo, ndugu zangu, inaonyesha kwamba aljamaa, kuwa na umoja, ni madhharul quwwa, ni alama na ni picha ya nguvu. Na nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alijalia iwe ndiyo sehemu na fungu aliyowekea waumini katika dunia hii na akhera, kama alivyosema katika Qur'an tukufu, walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Mwenyezi Mungu anaeleza katika Suratul Munafiqun aya 8, utukufu ni wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na nguvu ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na waumini, kama dalili ya kuonyesha kwamba waumini wanastahili kuwa na nguvu, waumini wanastahili kuwa na umoja, waumini wanastahili kuwa ni kitu ambacho kinatisha na kinaogopwa na watu, kufuatana na kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ghaira anna hadha alwa'da la yatahaqqaqu illa biittihadi jama'ati almuslimin. Ukiona sura hii Allah Subhanahu wa Ta'ala kueleza kwamba nguvu na uwezo ni vya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha akanasibisha nguvu hizo na uwezo kwa mtume, wali rasuli, na mtume wake, akanasibisha nguvu na uwezo kwa waumini. Ni picha mojawapo inakuonyesha kwamba Allah anakusudia umma wa Kiislamu uwe ni umma wenye nguvu, ummatun dhatu shauka, umma wenye nguvu ambao wanafanya kile wanachokikusudia. Na hilo haliwezi kutimia kwa taifa lolote duniani, kwa jamaa yoyote duniani kuwa na nguvu isipokuwa watapokuwa na mshikamano baina yao, watapokuwa na umoja baina yao, watapokuwa wamejiimarisha na wote wakawa ni kauli yao ni moja, maoni yao ni aina moja, malengo yao ni mamoja. Kwa sura kama hiyo watakuwa na nguvu na watatisha, na kila mmoja atafanya hesabu 100 au milioni kabla ya kuwafuatilia au kufanya kile anachokikusudia kwa umma wa Kiislamu. Lakini wakati ambapo watapopoteza picha hiyo ya umoja, picha hiyo ya watu kuwa na mkusanyiko, kuwa pamoja, kuimarika pamoja, kushirikiana pamoja, ina maana watadhoofika, ina maana watatengana, ina maana kila mmoja atakuwa kivyake, na zile nguvu ambazo zimetajwa kwamba ni madhhar, ni picha ya waumini, zitasambaratika na hawatokuwa na nguvu yoyote, na hiyo itakuwa ni kinyume na mafunzo ya Qur'ani, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaonyesha katika aya kwamba walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Hii ni mafuhumu ambayo inatakiwa kwa Waislamu kuelewa. Uwezo na nguvu ni ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na waumini. Ikiwa sharti ya umoja ni moja katika sababu ya kuwa na nguvu, haitowezekana nguvu kupatikana wakati umma wa Kiislamu utakuwa umesambaratika, wakati jamaa ya Kiislamu itakuwa imetengana, wakati Waislamu watakuwa hawana mshikamano baina yao, watakuwa wamepoteza ile madhhar, ile picha na sura ya nguvu alotaka Mwenyezi Mungu na akawaita kwa picha hiyo. Kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameeleza hayo, alitaka umma mzima, watu wote wawe na mshikamano katika kuiunga dini ya Allah, kuisaidia dini ya Allah. Na hii ndio iko wazi kabisa katika mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema katika maneno yake, almu'minu lilmu'mini kalbunyani yashuddu ba'duhu ba'da, mwaminifu kwa mwaminifu mwingine huwa ni mfano wa jengo lililoshikamana matofali yake yakaingiliana yakajenga ukuta mmoja wenye nguvu. Ina maana kwamba mtu akichukua matofali akayapanganisha na akaweka simenti katikati, matofali hayo yanajenga ukuta wenye nguvu wenye kuimarika, Mtu hawezi akaja akausukuma ukaweza kuanguka kwa hali yoyote, kwa sababu yameshashikamana tofali kwenye tofali lingine. Lakini atapochukua matofali yale akayapanganisha pasina kuyaweka katika hali ya mshikamano, tofali hapa na tofali pale, yoyote yule ana uwezo wa kuja kusukuma mahala ambapo yamepangwa matofali hayo, na tayari yataanguka chini, na matokeo yake kile yatapoanguka yatavunjika, na kila tofali utalikuta limekuwa kipande. Sura hii ndugu zangu ni picha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaka kuukurubishia umma uweze kuona thamani ya mshikamano, umma waone thamani ya watu kuimarika pamoja, umma waone thamani ya watu kila mmoja kumshika mwenzie ili wapige hatua kwenda mbele kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana ukirudi katika maneno tumetanguliza ya Abdullah ibn Mas'ud pale anapoeleza kwamba kile kilichokuudhini katika hali ya umoja na mshikamano ni bora kuliko kile kilichokufurahisheni katika hali ya tofauti. Maana yake ni kwamba watu wanapokuwa katika mshikamano, patikana baadhi ya mambo ambapo watu kuna wakati hawatokubaliana, labda fikra au labda fulani akasema jambo ambalo pengine lisimrizi fulani au likamuudhi fulani, lakini lisiharibu mmoja wao na mshikamano wao. Kuudhika kwako katika hali hiyo na katika kutoridhika kwako kutokana na jambo ambalo pengine umeliona kwa ndugu yako ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko lile lililokufurahisha wakati ambapo patakuwa tofauti baina yenu, kwa sababu lile ambalo litakufanya wewe uudhike, lakini pamoja na kubaki kwenye mshikamano wa umoja, halikuja kuathiri nguvu na mshikamano wa umma, ambao ndio picha mojawapo katika picha za nguvu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwekea katika umma wa Kiislamu. Albunyan la yazalu mutamasikan rafi'an mani'an ma damat ajza'uhu salimatan min al'atab. Amma idha dabba ilayha alfasad wa nakharat fi a'wadiha alakala fa innahu la yalbathu an yanhar thumma yusbihu 'urdatan lirriyah fayatalasha. وكذلك صرح الأمة لا يزال قائما منيعا مرهوب الجانب عزيز المنال ما دامت عناصره صالحة سليمة من الفساد. أما إذا دب إليه الضعف وانحرف بعض أجزائه عن الاستقامة فإنه لا محالة متصدع مهدوم. والويل للجماعة حين يتصدع بنيانها، وحين تنفصم الروابط بين أبنائها، وحين تنقطع بهم الأسباب وتتشعب بهم السبل. ثم الويل لهم من أعدائهم يضربون على أيديهم ويكيدون لهم ولدينهم ويبثون بهم. يقول المولى في محكم تنزيله: ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. Ndugu zangu, hakika jengo wakati wote litapokuwa limeshikamana kama picha ile ya matofali ambayo yaliyojengwa baadhi yake yakakamatana, hubaki katika uimara wake, hubaki kuwa magumu, hubaki kuwa imara siku zote jengo hilo litapobaki limeshikamana. Lakini itapofikia muda ambapo matofali hayo yatatenganishwa, kila tofali litawekwa upande wake, basi wakati huyo ndio huwa sababu za jengo hilo kuanguka na kuvunjika na kukosa nguvu zake. Mfano huyo ni mfano wa wazi kabisa ambao unaonyesha picha ya umma na mnavyo wanatakiwa kubaki na nguvu zao. Wakati wote watakuwa katika kundi, wakati katika jamaa, wana mshikamano baina yao wao kwa wao, wana mshikamano katika vitendo vyao, wana mshikamano katika maneno yao, wana mshikamano katika fikra zao. Ingawa fikra za binadamu hazikutani, lakini wanakutana katika malengo wakati ambapo wamechukua maamuzi. Bila shaka watakuwa na nguvu, watakuwa na uwezo mkubwa, na watatisha, na kila mtu atawaokopa, bali atafanya hesabu milioni kabla ya kuwasogelea. Ama pindi udhaifu utawakuta, wakaanza kuzibagua baadhi yao fikra za wengine, wakaanza kutengana, wakaanza kuepukana, Wakaanza kuwa mbali kwa mbali, ikawa hawana tena mshikamano wa kuelekea pamoja. Wakati huyo jengo lao na nguvu zao zitakuwa zenye kusambaratika na uwezo wao utadhaifika, na wataonekana hakuna madhaifu duniani mfano wao. Kila mwenye kuwatamani kwa ubaya atapata nafasi, kila adui atakuwa na kile anachokikusudia kwao pasina kujizuia wala kuokopa chochote. Hayo ameyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipokuwa anawakemea umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukaa katika hali ya mizozo, kukaa katika hali ya tofauti, jambo ambalo litapelekea kuwa madhaifu na nguvu zao kusambaratika. Katika Suratul Anfal aya ya 46 Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza, anasema wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum, wala msizozane baina yenu, wala tanaza'u, acheni kuzozana baina yenu, msikae katika mizozo baina yenu, jitenge na mizozo baina yenu. Fatafshalu, mizozo hiyo itakupelekeeni kudhoofika na kukosa nguvu. Fatafshalu, mtadhoofika, mtapatwa na uoga, mtakuwa waoga, maadui zenu watakutisheni kwa sababu mtaanza mizozo baina yenu. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zitasambaratika. Iwapo mtazozana, mtadhoofika na zitasambaratika nguvu zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoashiria haya, kama anaonyesha kwamba katika hali ya mshikamano bila shaka watu hawawezi kukosa sababu za tofauti. Katika hali ya mshikamano hawawezi kukosa kugongana maoni na fikra baina yao. Ndio maana akakataza watu kuzozana, ndio maana akakataza watu kutengana, kwa sababu tu wametofautiana fikra, kwa sababu tu hawakukubaliana lile, kwa hivyo watengane na kwa yote. Wala tanazau, acheni mzozo baina yenu. Fatafshalu, mkashindwa katika maamuzi. Watadhhaba rihukum, na nguvu zenu zikasambaratika. Kisha Allah asema wasbiru, kwa hivyo mnatakiwa kuvumiliana, mnatakiwa kusubiri katika yale mliyoyaona baina yenu, yakawa yamekuudhini au yamewaudhi baadhi yenu, basi chukulieni dawa, na dawa yake ni kusubiri. Wasbiru, na msubiri. Inna Allaha ma'as sabirin, haka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wale wenye kusubiri. Kipande cha mwisho cha aya ni dalili kuwa mshikamano wowote ulio baina ya watu hauwezi kukosa kasoro za tofauti kimaoni, kifikra, lakini dawa isijekuwa ni mzozo, dawa isijekuwa ni mtengano, bali dawa ni watu wakae chini waone muondokeo wa kile ambacho hawakukubaliana fikra, ili wakitafutie sura ya kukubaliana, wabaki na nguvu zao, wabaki na mshikamano wao, ili wapige hatua. Na dawa ya kushinda ni hilo limetajwa kwenye kipengele cha pili cha aya, wasbiru, na vumilieni, subirini katika yale ambayo yamekuudhini katika nafsi zenu. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu pamoja na wale waliosubiri. Wa innahu la yusifuna wallah wa yusifu kulla muslimin ma nalhadhuhu wa nasma'uhu mimma yajri min baina almuslimin min taqatu'in wa tadaburin wa tashahunin wa tabaghudin wa tanazu'in wa tashajurin ma adda ila id'afi al-umma, ma adda ila id'afi al-ummati wa tafkikiha. Ala yadhkuruna qawla al-habib sallallahu alayhi wa sallam tu'radu al-a'malu ila Allah ta'ala fi kulli ithnain wa khamis fayaghfiru Allahu likulli imri'in la yushriku billahi shay'an illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna fayuqalu lilmalak anzira hadhaini hatta yastaliha, au kama qala sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli katika mambo ambayo yanasikitisha na yanatia uchungu katika nafsi, katika mambo ambayo yanawafanya watu watoe machozi, ni yale ambayo tunayashuhudia leo ya kuona baina ya Waislamu kunaibuka mizozo isiyokuwa na sababu, baina ya Waislamu kunaibuka tofauti zisizokuwa na misingi, watu wanawekeana pazia, watu wanatengana, watu hawataki kuonana kwa uso, kila huyu akikutana mwingine anampa mgongo, watu wanawekeana mifundo rohoni, Watu wanawekeana chuki zisizokuwa na misingi, labda pengine ule kazi yake nzuri kuliko kazi ya huyu, labda yule mtoto wake amesoma vizuri kuliko mwanao, labda huyu maendeleo makubwa kwake. Hizi si sababu za kuwafanya watu watengane, lakini leo zimewapelekea watu kutengana, kuwekeana pazia, kutengana, kuepukana. Watu wanapeana migongo, wanarimbikiziana chuki katika nafsi na husda. Watu wanakataana, watu wanatia uadui baina yao bila sababu, jambo ambalo limepelekea umma umechanika leo. Huyu haelewani na huyu, huyu asikilizani na huyu, huyu na huyu kuna mzozo, huyu na ule kuna uadui, sababu za msingi hakuna. Hayo yamepelekea umma wa Kiislamu umekuwa vipande vipande, umma wa Kiislamu umetengana, umma wa Kiislamu umekosa ule uimara na ile nguvu. Utadhani Waislamu leo hawakuyasikia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoeleza kwamba matendo ya walimwengu hupandishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wiki mara mbili kwa wiki, siku ya Alhamisi na siku ya Jumatatu. Katika siku hizo mbili ambapo matendo hao mema yamepanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huwasamehe madhambi yao watu wote wasiomshirikisha katika ibada zake. Lakini wale ambao baina yao kuna uadui, kuna chuki, kuna ugomvi ambao hawakutakiana sulhu baina yao, na zikawa zimezidi siku tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaambia malaika wale wanaeleta matendo mazuri yao wakisema, anzira hadhaini, rejesheni matendo ya hawa wawili myacheleweshe duniani, hatta yastaliha, mpaka wapate kusikilizana, wapate kusuluhishana. Watapofikia katika hali kama hiyo, ndiyo leteni matendo yao. Lakini kabla ya kusuluhishana hakuna kuinua matendo yao mema, yatabaki katika dunia yao, yatabaki baina yao. Na hii ni hasara ilikuwa kubwa. Huku unakuta Waislamu tunasali, tunatoa sadaka, watu wanafunga, watu wanajitolea somo za sunna, wanafanya mambo mengi mengi tu mazuri, lakini bado baina yake na ndugu yake kuna mfundo, kuna chuki, kuna uadui, kuna mtengano usiokuwa na sababu. Anapomuona ametokea mbele yake anakata njia, anapomuona amesogea anamwepuka, anampa mgongo. Haya yanayopelekea umma wa Kiislamu kuwa katika udhaifu na kukosa misdakia, kukosa ile nguvu na kukosa uimara aliotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika umma. Na hili bila shaka inawapa faida wale maadui wa Kiislamu. La yastafidu almuslimun min dhalik, bali al-umma al-islamiyya biajmaiha la tastafidu bidhalik. Umma wa Kiislamu haupati faida yoyote, bali wale ambao wanaipata faida ya hayo ni wale maadui wa Uislamu, wale ambao wanaukusudia Uislamu kwa ubaya, wanaipata njia. Yule ambaye anamtaka Bwana Juma anapita kwa Hussein anampata Juma. Yule anampata Khamis anapita kwa Hassan anampata Khamis. Kwa urahisi tu amempata bila sababu. Kwa sababu hiyo ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuwekea kuta zenye nguvu kabisa, ili watu wasithubutu kuvunja kuta hizo, wasithubutu kutoboa kuta hizo, kwa kuwa watapotoboa kuta hizo watavunja umma wa Kiislamu. Moja katika kuta hizo ni yale Mtume Muhammad sallam aliyaweka kama makatazo ambayo hatutakiwi sisi kuyafikia wala kuyafanya. Mfano, Muislamu kukaa anamtukana ndugu yake Muislamu, Muislamu kukaa anajitenga au anamtenga ndugu yake Muislamu. Mtume akasema katika hadithi, sibabul muslimi fusuqun, sibabul muslimi fusuqun wa qitaluhu kufr. Muislamu kuyatoa matusi akamtusi nduguye Muislamu, huyo ni uovu mkubwa katika dini, ni uovu mkubwa katika dini. Na ikifikia Muislamu kuchukua hatua ya kumpiga vita ndugu yake Muislamu, basi amefanya jambo la ukafiri ambalo Muislamu atalipatia hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo, ndugu zangu Waislamu, maendeleo yote ya umma wa Kiislamu hatuwezi kuyafikia. Hatua yoyote ile ambayo umma wa Kiislamu unataka kuipiga au kuichukua, hatuwezi kuichukua hatua hiyo maadama baina ya umma hapajawa mashikamano, hapajawa watu kuungana, hapajawa watu kuwa na mwelekeo umoja. Hilo ndiyo msingi ambayo inabidi watu wote warejee hapo, Tuchukue msimamo mmoja na mshikamano kwenye malengo yetu, kwenye fikra zetu, halafu tuchukue maamuzi ya kwenda mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia kupiga hatua na kupata faida iliyokuwa kubwa hapa duniani na kesho akhera mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo siwezi kuwa na mengi zaidi, labda yatakuchosheni. Nitapenda kukoma hapa nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya machache ambayo nimeyaeleza katika aya za Qur'ani na hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah aninufaishe kwazo mimi na nyie wenye kuambiwa na Waislamu wote duniani, atujalie tuwe katika wale wanaongoka kwenye njia nzuri hadi siku tutapotoka katika dunia yetu hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukusanye umma wa Kiislamu katika umoja na awape maelewano katika kazi zao na shughuli zao za kila siku. Naam, ambaye atakuwa labda na ulizo anaweza akauliza au mjadala au lolote la kujadili hapo, fursa ni kwenu.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, shukran Sheikh, barakallahu fik.
Mara
Kwa niaba ya wana kikao hichi kwanza ningependa kumshukuru Azza wa Jalla ambaye alikuwezesha kupiga simu na kutufaidisha kwa kile kiasi ambacho Mwenyezi Mungu akujalia kwacho. Pia tunamuomba au tunakuombeni radhi kutokana na ikhtilafu ya kiufundi ambayo imetokea mwanzo wa kikao hichi. Basi tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zidi kupeni moyo wa subira. Kwa hiyo kwa hivi sasa ningefungua line za simu kwa yule ambaye yuko na maswali, anakaribisha kuuliza swali lako. Karibuni kwenye maswali inshallah.
inshallah. Barakallahu.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huyu ni Mwalimu Acheni. Nataka tu kujua kwanza jina la shekhe ambaye ametufikishia hii wadhi wa leo.
Naam.
Naitwa Sheikh Ali Khamisi Sompwe.
Naam. Nashukuriwa Sheikh.
Naam.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni Ramadhani anazungumza kutoka New York hapa.
Naam, mashaallah.
Karibu.
Sheikh, tunashukuru kabisa kwa nani ya leo. Mwenyezi Mungu akuzidie na elimu yako. Kuna aya fulani ulitosha ku sura Mnafikun, yani kitaka kwenda mwanzo wa sura hiyo, kama unaweza kutunukulia haya ya kwanza na utupatie tafsiri yake, pengine ndani yake ndio patakuwa ulizo langu inshallah.
Naam. Ile aya ya kwanza, Suratul Munafiqun, Mwenyezi Mungu anawaeleza wanafiki kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwenye kumfumbulia yale wanaoyaficha wanafiki ili mtume awatambue. Anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ya idha ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Kama kumwambia mtume, ewe mtume, watakujia au watapokujia wanafiki huku wakisema tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tena wanasema haya kama wenye kuhakikisha, na hali roho zao hazihakikishi hayo. Nashhadu innaka la rasulu, tunashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu innaka la rasulu. Na hapa Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, Allah anaelewa, na hali Allah anaelewa kwamba wewe ni mtume wake, hata kama ule ushahidi wa hao wanafiki wanayekuja kusema hautokuwepo, Allah anaelewa kwamba wewe ni mtume. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Lakini wakati huo huo Allah anashuhudia kwamba wanafiki ni waongo. Hayo anakuja kukueleza mtume, si kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu ndivyo wamekubali, si kweli. Hayo wanayesema ni kiini macho tu kwenye ulimi wao na roho zao hazikiri hayo. Naam.
Naam, na swali linafata, au wanafiki wenyewe walikuwa ni Waislamu sio Waislamu?
Naam. Wanafiki hawa walikuwa ni kundi la watu zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wakiwepo pamoja na kiongozi wao Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Hao walikuwa wanaswali katika safa za Waislamu, wanakaa pamoja na Waislamu, wanatembea na Waislamu, lakini Fikra zao na maoni yao walikuwa na chuki na husda na uadui dhidi ya Uislamu. Wao walikuwa wanatamani Uislamu usambaratike ili wapate nafasi yao, kwa sababu wao imani yao haikukubali Uislamu kwa imani, lakini kwa kupendelea tu kuwa Waislamu ili wawadanganye Waislamu pindi wanaposimama pamoja, lakini malengo yao wanataka dini ya Uislamu isambaratike, ndio ilikuwa lengo lao.
Yeah, sasa na mimi kwa maoni yangu hapo ukishasema hivyo, sisi wote nikizani tuko tunasikiliza hapa, nikizani hakuna hata umoja mwenyewe hashahidi kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Nikizani sisi wote kwa jumla tuko tunasikiliza tunashahidia hivyo.
Ndio.
Na ndio jinsi wanafiki walisema hivyo hivyo, kama wanashahidilia kuwa Mtume Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa panakuja sisi wenyewe tunashahidilia, tujiangalie roho zetu na unafiki wenye tuko nao, tunasema hivyo hivyo na vitendo vyetu vinatupeleka wapi mpaka sasa ukafikia kusema hiyo aya kusema wanafiki na kazi zao zote nguvu ni ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na waaminini wenyewe wanaamini wote.
Naam.
Hapo ndo nitaka kugusia, wengi tunashahidilia kuwa Mtume Muhammad ni mjumbe wake, lakini unafiki tuko nao unatupeleka mbali tena sana, tumekuacha huyo unafiki. Ndio ilikuwa tu maoni yangu hapo, na kuzidia kutolea watu tuache unafiki inshallah. Asante.
Allah kubariki. Allah kubariki. Allah kubariki. Naam, ni kwamba mwanadamu mwenyewe ndio anaijua nafsi yake na anaelewa yeye yuko mkweli kwa yale anayadai au si mkweli. Ndio maana hata kuja mtu akaja kumwambia fulani ni munafiki na yeye hana ushahidi kwamba fulani ni munafiki, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni muttali'u lima fil qulub, anajua yaliyomo katika roho za watu, anamfahamu fulani ni mkweli na fulani si mkweli. Kumbe kinachotakiwa ni kila mmoja ajihisabu yeye kabla ndugu yake. Na sisi tumekaa katika hali ya kukosea leo, tunapokaa unajikuta mtu anakaa na watoto wengine anasema fulani huyu ni mnafiki, ule fulani ni mnafiki, lakini yeye anashindwa kujiweka kwanza yeye, labda mimi, kwa nini nisije nikawa huyu mnafiki? Pindi kila mmoja ataipiga vita hiyo sifa kwenye nafsi yake, akaikataa sifa hiyo kwenye nafsi yake, unafiki utapotea baina ya watu. Lakini mtu akishaihalalisha sifa hiyo kwenye ulimi wake kwa wenzake, bila shaka shaitani atamdanganya na atamuonyesha kwamba hiyo sifa haitofaa kwake, hiyo sifa ni kwa wale tu, ama yeye hapana. Lakini jikubali kwamba na wewe hiyo sifa inaweza ikakukuta. Mimi unafiki unaweza ukanikuta. Ukishajikubali kwa sifa hiyo, bila shaka utampiga vita shaitani katika hiyo sifa. Ndio maana siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba anawatolea mawaidha, wakawa wamepatwa na mawaidha kweli mpaka wakatoa machozi wakalia. Katika kikao hicho alikuwa sahaba anaitwa Hanzala. Aliporudi nyumbani kwake, akafika nyumbani, ile picha aliyokuwa nayo kwa mtume ya kulia na kudorosha machozi ikawa imempotea, akaanza kucheza na kufurahi na wanaye. Ghafla tena akakumbuka picha aliyokuwa nayo kwa mtume, akaona labda huyu ni unafiki umemkuta. Akatoka hapo na kilio, anakuja tena kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipofika njiani akamkuta Abu Bakr Siddiq, na huku analia huyu Hanzala, nafaka Hanzala, nafaka Hanzala, nimekuwa mnafiki mimi Hanzala. Abu Bakr akamuuliza, waihaka ma taqul, nini unasema? Tazama kwanza kile unachokisema kabla ya kusema. Mwambie hapana ya Abu Bakr, tulipokuwa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa darsa, tumeingiwa na mawaidha, kila mtu amepatwa na uoga mpaka akatoa machozi. Lakini angalia, niliporudi nyumbani picha imebadilika, ikawa sina toa yale machozi, nimekuwa mwenye furaha mbele ya watoto. Huu ndio unafiki. Naionyesha picha kwa mtume, napokuwa kwangu naonyesha picha nyingine. Abu Bakar akasema hapana, kama huo ndio unafiki basi hata mimi huyo unafiki ninao. Na yeye akaanza kilio. Wakaenda wote wawili na kilio hadi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipomfikia mtume wakamueleza, mtume akasema waihakum, nini jamani, kwa nini mnajipa shida, mnajisumbua? Lau kuntum tadumuna ala halin takununa fihi indi, laiti mngelikuwa mnabaki katika ile hali mnayokuwa nayo pindi ninapokuwa nakupeni mawaidha, mkaendelea kuwa na hiyo sura tu, basi la swafahatkumul malaikatu fi turuqati wa ala furushikum, basi malaika wangekutana na nyie wakakupeni mikono yani njiani, yani wapongezi, na hata kwenye vitanda vyenu malaika wangekuteni kukupeni pongezi.
Walakinna sa'ata saa, lakini imani huwa inapanda kwa muda fulani, wakati mwingine mtu anakuwa katika hali ya kawaida, wakati mwingine anakumbuka akhira. Hiyo ndio hali ya imani na ndio utu na ndio binadamu Mwenyezi Mungu alikuumbieni. Ni kwamba tu mtakaa tu saa zote mnakaa katika ile hali ya kulia. Saa nyingine itafikia mtu nafsi yake itakumbuka kidogo maisha yake, itakumbuka watoto, itakumbuka mke, katika sura kama hiyo. Lakini ushahidi nitakuonesha Hanzala ni sahaba wa Mtume, Abu Bakr ni sahaba wa Mtume, walihisi nao kwamba unafiki unaweza ukawakuta. Ndio maana na sisi katika maisha, ili tupige vita sifa ya unafiki, tusione kwamba ni sifa inamfuata tu Huseni na Hasani, lakini uone kwamba ni sifa hata mimi na wewe inaweza ikatukuta. Kwa hivyo tukae tunaipiga vita mwenyewe kisiri, unasema jamani, nisije kuwa mnafiki, jamani, nisije nikawa ninakubali yale ambayo moyo wangu hauyakubali. Unaupiga vita moyo wako katika hali kama hiyo. Ni moja katika sura kupiga vita unafiki.
Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salaam.
Mimi naitwa kwa jina la Moshi Said Omar. Nazungumzia nikiwa Phoenix, Arizona. Ndugu yake na Sheikh Jamali Lumona Swaleh. Niko na swali moja, nikipata fursa labda naweza kuuliza la pili kwa Sheikh Ali Sompwe.
Naam.
Miongoni mwa mambo ambayo nimekufuatilia vizuri, miongoni mwa mambo ambayo umetufahamisha katika waadhi wako wa leo, kwanza acha nitoe hizo shukurani kwa muda ambao umeikaa na yale ambayo madogo ambayo umetufahamisha kwayo. Tunakutakia kila la kheri katika maisha yako na Mwenyezi Mungu akuzidishie umri mrefu.
Amin.
Vile vile akupe roho ya kutukumbuka sisi ambao tuko huku majuu, kwa sababu sisi tunahitaji dawa. Lakini sasa swala langu ni hili. Mimi nimehudhuria baadhi ya vikao, miongoni mwa vikao vya mashehe, pamoja na kuwa nilikuwa imamu barabara ya 13 namba 32 nyuma ya Sheikh Yusuf kwa muda mrefu. Tofauti hizi ndogo ndogo ndo zinatufanya sisi, ninasikilizika jamani?
Mimi nakusikia. Naam.
Ya, tofauti ndogo ndogo hizi ndo zinatufanya sisi au Waislamu kuikhtilafiana, na tukisha ikhtilafiana ndio ule umoja unaondoka kati yetu. Nitoe mfano wa haraka haraka. Wakati wa Ijumaa, zamani ilikuwa Ijumaa ni barabara 13 tu peke yake. Walipoweka Ijumaa barabara 7, ili jambo lilileta matatizo makubwa sana mpaka ikafikia wakina Sheikh Yusuf na kina Sheikh Suleiman Mbango kutokuelewana, ikafikia mpaka hata salamu hakuna. Jambo likaja, jambo la riba lilileta matatizo kwenye msikiti wetu mpaka ikafikia wakina Sheikh Yusuf na kina Sheikh Idi Rajab Kabano, akawa hakuna hata salamu. Hivi limekuja huko jambo kwenu la kibla, jambo hilo tumelisikia huku limeleta matatizo mpaka pamekuwa kuna salamu. Pamejuzi juzi nilikuwa ninahudhuria katika nadwa ambao wewe mwenyewe uliipinga kuwa sio nadwa markazi pale, ulikuwa wewe na Sheikh Kudra. Jambo hilo lilileta matatizo na mpaka hivi leo Sheikh Kudra na Sheikh Jamali ndugu yangu hata salamu hakuna. Sasa swala langu ni hili, umoja wetu sisi Waislamu unavurugikaga tu ni wakati katika mambo yetu ya Kiislamu tu peke yake? Kwa sababu ninajua kama pana mambo mengi ambayo yanahitajika ule umoja wetu ambao sisi tunalazimika yavurugikie. Kwa mfano kama vile nimegundua Buyenzi kwamba zamani palikuwa kwa kanisa kama moja au mbili, lakini hivi sasa kila tunapopata wanachuoni wengi ndio makanisa yanaongezeka. Ili swali shekhe, mwe kwanza mnaliona aje kwanza yani? Kwa sababu naona kama dawa wanaviona wanakuwa wengi na dawa ndio wanaviona wanakuwa wengi, dawa inakuwa imezagaa Buyenzi pasi nyingi na Ukristo ndio unaongezeka. Na hili jambo hatulioni na wala mbona hatutofautiana kwa hili jambo la kusema jamani, lazima tuwapinge vita, lazima tubomoe hivi vitu, lakini tuna ikhtilafu zetu zinakuwa tu ni kwa Waislamu tu sisi kwa mambo yetu ambayo ni dini yetu, au dini inazungumza kutokana na ikhtilafu ambazo sisi tuna ikhtilafiana siku kwa siku.
Naam. Mashaallah, ulizo nzuri sana ndugu yangu. Kwa ukweli licha ya jamii yetu ya Kiislamu katika nchi hii ya Burundi katika siku kuanzia siku za nyuma haina sura nzuri katika hali yake ya zamani. Manake maana Historia inavyotuonyesha kulikuwa ni sehemu ya vurugu kutokana na maoni na tofauti za watu kimaoni, mpaka tukajikuta hapa kwetu, na hasa na kusudia mji wetu mkuu Buyenzi, ni mji ambao utawapenda watu na kuwapa majina au kuwashajiisha, maanake kuwapa pongezi wakati wa tofauti zaidi kuliko wakati wa kutengeneza. Yaani mji ambao unapenda katika mji pa wetu mzozo unayejengea kwenye kitu fulani, hawa wameshikia upande fulani na hawa wameshikia upande fulani, yale yale ambayo mliyazoea tuliyazoea na sisi. Panapopatikana mechi za mipira unakuta zilikuwa genge, kuna genge linashabikia huku na genge linashabikia huku. Kwa hivyo inaonekana watu hupenda hiyo hali ya kila upande kushabikia upande fulani zaidi ya watu kuwa na muono umoja na wakawa na mwelekeo umoja. Hii hali ni katika hali ambayo tumekwisha zisoma kwa mbali, unaiona jamii yetu ndio mwelekeo wake huo. Na hili sababu zake kubwa zinajengeka kutokana na ujinga. Kwanza unachangia watu kuwa na aina fulani ya ujinga, yani sawa nikikusudia ujinga si mtu kujua kusoma na kuandika, hapana. Mtu anaweza kujua kusoma na kuandika, anajua kusoma hata aya ya Qur'an, lakini akawa kuelewa malengo ya Uislamu na kuelewa malengo ya umma ikawa ni kitu kiko mbali na yeye. Kwa hivyo akawa wakati fulani anaweza akadhihirisha tofauti ambayo pengine madhara yake ni makubwa kuliko hiyo faida ambayo anaweza akaipata wakati atapokuwa ameidhihirisha hiyo tofauti. Kumbe sasa hilo limechangia kiasi kikubwa kuisambaratisha jamii yetu. Ni kweli kutokana na jinsi siku za nyuma zimepita na mpaka leo. Ama kusikana tofauti ambazo zinakuwa mara nyingi zinajengea katika pindi tunapokuwa kwenye mambo yetu sisi, lakini kutu kuungana kwa sababu tu ya kukabiliana na lile ambalo linaletwa na wasiokuwa Waislamu au wanaopiga vita dini. Hata tuseme tu hata katika Waislamu leo ni wepesi kuungana kufanya vurugu fulani, ni wepesi kuungana kufanya vurugu fulani, lakini si wepesi kuungana kujenga kitu fulani katika dini. Mathalan tukisema tunajenga msikiti, watu utawakuta magenge mjini ni machache yatakayeungana kwa fikra kujenga huyo msikiti, lakini kukuja fikra tukamtoa imamu fulani wa msikiti tumuondoe, utakuta mazungumzo katika mji, jamii na magenge mjini yanayotoa sapoti kumtoa ule imamu ni makubwa na ni mengi kuliko yale magenge ambayo yamefanyika ya kujenga kitu fulani. Kwa maana hiyo maana inakuwa fikra yetu ni wasema fikru salbi, yani fikra kila siku zinaelemea katika upande mbaya. Hili ndio nasema ndio ujinga huo ambao inahitaji dawa ya wafanyakazi ya dawa. Isisimame tu pale pale, kwa sababu dawa zetu nyingi umekuta watu leo wanasimama ni kuambia watu jahannama, ni kuambia watu janna. Ni kweli hayo ndio malengo tunayotaka katika dunia yetu na akhira yetu, watu waingie janna, waingie jahannam. Lakini hakuna Muislamu leo asiojua kwamba mwisho wa mtu mbaya ni jahannam, asiojua kwamba mwisho wa mtu mwema ni janna. Lakini namna za kuipata hiyo janna, namna za kuupata za kujiepusha na huyo moto, ndio bado dawa haijafanyika katika sura tofauti za kuonesha hicho. Mtu afike pale anaeleza moto wa jahannam ni mbaya, lakini tutajikingaje na moto wa jahannam? Kwa kutoa mifano ya baadhi ya vitendo visiokuwa vizuri vya kawaida tunavyoviishi kila siku. Ndio inatakiwa. Tutaingiaje janna? Kwa kutoa mifano ya vitendo vya kawaida tunavyovifanya kila siku na ambavyo pengine mtu anaweza akavidharau, lakini ndio vielezwe badala ya kuonyesha tu yale makubwa makubwa na malengo makubwa makubwa. Hii inaonyesha kama kuna kasoro fulani katika ufikishaji wa dawa, kiasi ambapo wengi katika waumini wenye kusikia, kwa huyo mfano nimekwambia, fikra zao na mwelekeo wao unakuwa mara nyingi unaelekea katika huyo upande nimesema wa ubaya kuliko kuelekea kwenye upande wa uzuri. Hilo ni moja. Jambo la pili, kitu kingine labda kinaweza kuwa kinachangia ni hali fulani za kimaisha zinachangia pia. Hali fulani za kimaisha ambazo zinatokea, inafikia ibilisi kuwachezesha watu au kuwachezea watu kwamba pengine ule iko hivi, pengine ule, alafu inakuwa hisia si nzuri. Kabla ya hiyo tofauti watu wanatofautiana kwayo, kuna hisia nyingine imetangulia isiyoonekana. Kwa hivyo hapa unaiona ni tofauti ya kidini kiwinje, lakini kiundani Unakuta watu wanakuwa na tofauti zingine linalodhihirika mbele ya watu ni dini, lakini ndani ya roho zao kuna kuwa jambo lingine kimaisha kinawafanya watu kuwa na kitu kama hicho. Hayo yanaweza kuwa ni miongoni mwa sababu zinaleta hizo tofauti. Kwa hivyo ndio njia kubwa kubwa za kujitahidi ni watu kutazama mfumo wa Uislamu katika dawa, katika kufikisha. Alhamdulillah, ni kama hivi sasa tumeshajitahidi, tumeunda tofauti zinaweza kuwa baina ya mashekhe, huyu akatafutiana mwingine kimaoni, lakini isije ikavuruge ule manzuma, wanasema system nzima ikavurugika eti tu kwa sababu tofauti ya huyu na huyu katika mashehe imepatikana. Kwa hivyo hivi leo tumekuwa na kitu kile Rabitatul Ulama Din Lidawa Wal-Irshad, muungano wa mashehe katika kufikisha dawa na kuelekeza Uislamu. Tutakuwa na muungano huyo hata kama patakuwa tofauti ya maoni fulani, lakini ule muungano hauwezi kuathirika. Lile ambalo limeleta tofauti bora tulirudishe katika muungano, tulizungumze pale tusiokubaliana. Kuna masala tofauti yako hapa mjini, saumu siku ya Jumamosi, kuna wanasema inajuzu, wengine wanasema haijuzu, unaona. Lakini hilo lisileti tofauti mpaka watu wakagawanyika mbele ya mimbar au mbele ya watu, lakini tulirudishe kwenye huku kwenye muungano, lijadiliwe na umma ubaki na ile picha ya umoja. Na hili ndio jambo ambalo tunaona linastahili katika siku za baadaye umma wa Kiislamu kuelekea inshallah. Maoni yako yalikuwa mazuri.
Shukran, shukran Sheikh. Kuna maswala mengine yanakaribishwa.
Ndio.
Halo, karibu.
Halo, naam, karibu karibu swala. Naam.
Barakatuh.
Naam, karibu. Wa alaykum salaam.
Ndiyo Sheikh Ali Khamis Sompwe.
Naam.
Huyu ni Abdurrahman kutokea North Carolina.
Masha Allah, barakallahu fikum.
Nimefurahishwa sana na maoni ambayo umetoa kwa leo na ukumbusho wa Qur'ani ambao umetupa kwa leo na kutuonyesha umoja wa Kiislamu vile unapaswa kuwa. Yote hayo ni mambo muhimu sana, ni kwamba kwa maulizo iwapo kama tutauliza si yote, nadhani muda unaweza ukaisha. Isipokuwa tu nimependelea kuzitoa shukurani za dhati kwa hayo ambayo umeyazungumza na kukumbusha, kurudisha kumbukumbu kule kwa darasa la Sheikh Suleiman Bangu ambaye alikuwa ni mwalimu wetu, na kuona
Masha Allah.
bado unaendelea kuwa kama nyuki vile alivyokuwa akijisifu na akijifaharisha kwetu. Sasa
Allah.
hayo ni mambo muhimu sana, na namwomba Mungu abariki na azidishe elimu na aweze kutuelekeza katika njia yake ya kuongoka inshallah.
Sote amin.
Ilikuwa ni hayo tu na ni furaha kukusikia kwa leo inshallah.
Barakallahu fikum, barakallahu fikum insha Allah.
Naam.
Shukran. Naam. Naona kama hakuna maulizo mengine, ni mida ya swala huku kwetu imesogea inshallah. Halo? Halo?
Naam.
Naam. Maulizo naona yamekwisha.
Salaam. Sheikh Omar.
Ayo?
Halo?
Naam, nakusikieni, nasema kama maulizo yamekwisha tufunge darasa kwa kuomba dua.
Mimi naona sijui Sheikh Omar kama yuko kwenye line ama vipi. Naona amekaa kimya yani. Naona
Niko kwenye line, nilikuwa nimejitia kwenye mute sasa, nilikuwa nazungumza lakini sisikilika, samahani.
kama
Haya basi. Mwenye swali lake anakaribishwa. Mwenye swali lake anakaribishwa. Sheikh anakuwa mchache hivyo, labda dakika moja mbili. Kwa hiyo mwenye swali inshallah anakaribishwa aulize swali lake.
Umetazama message Sheikh Omar kama kuna message yoyote?
Natazama message, nilikuwa natazama message na hakuna message yoyote kwa hivi sasa.
Ndio, salamu alaykum wa rahmatullahi barakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Ndio, huyu ni Mwalimu Acheni kutoka Arizona. Ndio, kwanza acha nitoe shukurani zangu kwa watayarishi waandalizi wa mjadala wetu huyu kwa yale ambayo waliofikiria kuyafanya, kwa kusema tuweze kuwa tunapata dawa kwa kila mwezi mara mbili kutoka kwenye mashehe wetu tofauti. Alafu pili, nizielekeze shukurani zangu kwa shekhe wetu Sheikh Ali Khamisi Sompwe kwa yale ambayo aliyotufikishia. Kwa naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amnipe kila la kheri na amzidishie na amkinge na shari za viumbe vyake, pia amzidishie subira. Ukweli linalonifurahisha zaidi ni yale ambayo ulionifikishia leo, na hiyo fikra ambayo mliounda ya mashehe, iwapo mtakapokuwa mko na mzozo, basi mzozo huyo ulishe katika mashehe ili mashehe wote wa Burundi waweze kuwa na mshikamano. Jambo hilo lilikuwa linanitia aibu na linanisikitisha sana, lakini kuona Mwenyezi Mungu amewafikisheni akakupeni fikra ya kuunda muundo huyo wa mashehe ili pakiwa tofauti kati ya mashehe nirudie katika mashehe kabla kufika katika wa maamuma. Ukweli jambo hilo ni vizuri. Ama mimi suala langu ni hili lifuatalo. Kawaida jopo hilo au tendo la kuunda mkusanyiko wa mashehe kwa ajili ya kufikisha yale matatizo au fikra za mashehe ambazo hamwafikiani kwazo, je, jambo hilo limeundika tu Bujumbura tu peke yake au ni Burundi nzima? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Hapana. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hapana. Uislamu Burundi leo umekuwa na kasi kubwa sana. Na ukiangalia katika sura za mikoa, Uislamu umekuwa na nguvu mno kuliko ile ambayo tunaiona katika miji. Hivi leo misikiti inajengwa katika mikoa tofauti, na hasa ninakupa kwa ripoti, mfano mkoa wa Muyinga leo umeonekana ndio mkoa wa kwanza hata kwa idadi ya misikiti katika nchi ya Burundi. Na leo kuonyesha kwamba harakati za Uislamu zimejaa sehemu kote. Kwa hivyo lile linalofikiriwa kwa ajili ya Uislamu halikufikiriwa tu kwa sababu ya Bujumbura, lakini ili sisi tulioko hapa nchini Burundi na nyie watoto wa Burundi ambao mko nje ya Burundi, kinachotakiwa ni kukaa tunaufikiria Uislamu sehemu zote katika nchi ya Burundi pasina kuweka mipaka, bali hilo ndio litafanya Uislamu Burundi kuonekana kuwa una jina na una nafasi. Uislamu ni dini ambayo ina thamani, ina uzito katika nchi hii, lakini laiti Waislamu wangelijua na wakawa na mshikamano ule, dini ya Uislamu ingelikuwa na nafasi yake kubwa kabisa, yale aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu. Kwa hivyo ndio maana fikra za muundo wetu haikuwa ni kwamba eti ni kutazama hapa mjini tu, bali ni katika mtazamo wa Uislamu kwa mustawa wa nchi nzima. Naam.
Asante sana.
Mashaallah. Naona nyakati za swala zimeingia huku kwetu inshallah, hata wagane kwa ajili ya
Inshallah. Sawa Sheikh, nashukuru sana.
Allah Allah Allah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واجعل تفرقنا بعده تفرقا مؤيدا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا
Amin. Amin ya Rabb.